Samaki wawe vizuri, lazima upe maelekezo mteja ambaye unamuuzia. Nazungumza umuuzia samaki. Kwako wewe unafanyaje mpaka mteja wako kitu akinunua asipate majuto?
Kwanza kwenye samaki, kitu chakula chochote ni tofauti na bidhaa nyingine yoyote, kwa mfano nguo au nini. Mtu mpaka aje anunue kitu chakula, ina maana labda atakuwa na experience ya hicho kitu anachotaka kukila. Kwa hiyo sio rahisi nimuongopee mteja kwenye kitu chakula.
Na uniambia kwamba biashara yenu ilianza, wengi walikuwa wanaenda Ubungo, ukaona ni fursa. Ni nani aliwaona kwamba akawaambia hii ni fursa, lakini kule mkaona kuna samaki Ubungo, lakini mkasema tuhamishe tulete hapa Mbezi? Ni mtu gani ambaye aliwapa idea mkahisi kwamba kweli hii ni fursa?
Kwenye kuanzisha biashara sehemu yoyote lazima kwanza wafanye research. Na biashara mtu mpaka ajipange kufanya biashara lazima uzunguke sehemu mbalimbali. Kwa hiyo kwenye ile zunguka zunguka na biashara ambayo unataka kuifanya, ndio tukaona kwenye maeneo haya ya Mbezi bucha la samaki hamna, lakini uhitaji wa watu wengi wanaoenda Ubungo kutafuta samaki ni wengi. Ndio tukaamua kuanzisha samaki.
Mimi naamini kwamba kila mtu anayefanya biashara kama hizi anaweza akapata experience, mwisho wa siku mambo yakawa kwake vizuri, ukaweza ukajua mpaka tabia za samaki. Ndio maana sasa tunaona kwamba kuna wataalamu wa samaki na vitu kama hivyo. Sasa kwa upande wako, ushawahi labda kufikiria hii biashara ambayo unaifanya kwako kuifanyia kama fursa, aidha usome zaidi, ujue samaki na tabia zao, ili kesho na kesho kutwa ukiwa una grow kama hivi, labda umeuza tu bucha, kesho kesho kutwa hata ukute mahali fulani umeajiriwa, ukawa labda una mtaalamu unaelimisha watu, bwana Sato anatoka hivi, tabia zake hivi, anapenda kujificha huko.
Sijafikiria kwa kweli, sijafikiria.
Hujafikiria, lakini unawaza nini
Naweza kuwa mfanya biashara mkubwa.
sasa kwa wewe leo hii nikisema kwamba kuna vijana wengi unajua wanalia masuala ya ajira, lakini wewe ni mmoja ya dada, tuseme msubutu, unasubutu kwa kitu ambacho unafanya, si ndio? Nataka niongee na wewe, unawaambia nini watu ambao aidha wanachagua kazi? Unajua mimi kuna watu waliosoma nao mimi kazi ambazo walikuwa wanatamani kufanya mpaka leo hawajafanya na hawajapata, unaelewa? Lakini wanatamani kuwa na hizo kazi. Kwako wewe, kwa mtu kama huyu ambaye unamuona anasubiria kazi ili apate kazi ya hadhi yake, unamwambia nini?
Kazi ni ile yoyote, ili mradi usimdhuru mtu.
Karibu.
Mkono ukienda kinywani na ukiwa ni halali, ni halali kwa kazi yoyote.
Karibu, ingia.
Sasa hivi sio wakati wa kuchagua kazi. Kuchagua kazi utachelewa.
Yes, na nilikwambia hapa niko Mbezi. Lengo kubwa ni kupiga story na hii ni moja ya fursa. Nataka pia nizungumze, lakini watu humu ndani ni wengi, nao zaidi ya watu wawili. Nao pia nataka ni share experience kidogo na yeye, ila kidogo tu kwamba hii biashara naye inakuwaje. Lakini kubwa ninakwambia ni kwamba kila kitu unachokiona ni fursa, basi unatakiwa ukifanye na ukifanye kwa makini sana. Mimi naitwa Asnifili Kiawiki, lakini nyuma ya kamera yuko Jimmy. Hii ni eneo pekee kwa hapa Mbezi wanakotaka samaki wa aina yote, lakini hapa kubwa hapa ni kwamba kuna aina nyingi za samaki. Hapa nazungumza kambale, kuna pelege, kuna sangara, kuna sato, kuna kibua, hata dagaa pia labda sometimes huwa wanapatikana. Na wameniambia kwa kina. Kwa hiyo tunataka tujifunze pia, lakini pale bro kama yupo, nataka pia tujue experience kidogo na yeye. Yeye pia anachukuliaje huu ufanyaji wa biashara ya samaki katika eneo hili. Sasa nataka tuongee tu na wewe kidogo, chochote ni clear. Kwako wewe biashara hii ya samaki katika eneo hili unaichukuliaje?
Kivipi labda?
Yaani wewe kama tuseme mmoja wa watu katika hapo, unaonaje uuzaji wa samaki katika eneo hili? Je, una walaji wengi kama tofauti na sehemu ambazo unatokea?
Kama sina experience na kazi
Una experience. Lakini hujawahi kununua samaki, aidha labda umetoka kwenye shughuli zako za kila siku ukanunua samaki labda moja kwa moja ukapike nyumbani.
nishawahi.
Ulinunua maeneo gani?
Maeneo haya haya
Lakini je, unaonaje ulaji wa samaki katika maeneo hapa Mbezi?
kwa hali ya sasa hivi au hali ya kwanza zamani, sasa hivi tu naona mzunguko upo, ila sio sana kutegemea na maisha ya sasa hivi yalivyo yamebadilika badilika kiuchumi.
Sasa hivi. Na hapa nimekuja Mbezi, nimeona watu wanafanya biashara ya samaki, lakini hili ni kama moja ya sehemu kubwa kuliko sehemu nyingine, na nimeona ni sehemu mojawapo kwa hapa Mbezi ndio inauza samaki. Kwako wewe, experience ambayo umeiona na ulaji wako wa samaki kwa muda mchache, unaona kwamba ni sehemu sahihi kwa wafanyabiashara ambaye amefungua hapa ili duka la samaki?
Ni sehemu sahihi hapa. Naona kwa sababu ulaji wa samaki kwa hali ya sasa hivi samaki inalika kuliko nyama, kwa sababu labda watu wengi wanategemea kwamba samaki haina madhara yoyote katika afya ya.
Labda allergy na
Kwa hiyo naona ulaji ni sio mbaya, ni mzuri.
Mzuri. Mara ya mwisho kushuhudia mtu akila samaki ambaye labda akatoka nje ya mkoa wako wewe ambao unajua ilikuwa ni lini?
Anakula samaki kutoka nje?
Yaani nje ya mkoa wako, yaani kwa mfano wewe labda unatokea Tanga, ukala samaki wa Tanga hapa Dar, ni mara mwisho ni lini? Au wote mkula hapa hapa?
Hapana, sijawahi kula.
Ni kitambo sana. Lakini unawamisi samaki wa nyumbani.
Sana. Kwa nyumbani kwetu au wa Tanga, labda kwa sababu unaweza mfano kama hapa wanauza samaki ambao ni maji baridi.
Nyumbani, labda nyumbani kwenu kabisa. Maji baridi.
Sawa.
Maji chumvi, maji baridi.
Maji chumvi, maji baridi, hapa ni maji baridi.
Chumvi. Baridi.
Sawa, maji chumvi hapa wanauza. Kwa hiyo kuna mwingine anaweza kala maji chumvi akuta inamletea allergy fulani. Kuna mwingine anaweza akala samaki maji baridi akakuta allergy fulani.
Fulani.
Kwa hiyo unakuta mtu anakula samaki kutegemea alikokulia. Ndio sababu ya samaki. Kwa hiyo huku kule kula samaki wa kule siwezi kusema kwamba nishae kula hapo.
Kwa hiyo samaki kutoka mkoa wako ambao wewe umetokea bado hujawahi kula kwa toka kipindi ambacho umetoka nyumbani.
Ndio hawa wanakula.
Ndio nao kula wewe. Yes, na nilikwambia hapa niko Mbezi, lakini kubwa najua umejifunza kwa kina. Mimi naitwa Sigifridi Kiawike na nilikuja hapa, lengo kubwa ni kuzungumza na baadhi ya watu ambao wanafanya biashara hapa ya samaki, na nimeona ni moja ya fursa kwa sababu sisi tunaamini kwamba kila biashara inatakiwa ifanywe kwenye maeneo ya makazi ya watu, lakini kwa hichi ambacho nimekizungumza au kwa hichi ambacho nimekipata, nimepata experience ya kwamba kila sehemu ambako kuna kusanyiko kubwa la watu biashara inafaa.
Yes, niambie bana. Huyo mdada yupo?
Mpaka wakati mwingine, na mimi naitwa Sigifridi Kiawike, kiranja pekee ambaye huwa anatokea mtaani, na hii ni password ya mtaa, lakini nakuwa Jimmy atakuwa amejifunza kwa kina, najua atakuwa katika masikio yake amesikia.
Mwambie basi Amosi akusaidie upakie gunia.
Usichague kazi bro, hii ni fursa na hii ni fursa, anzia sokoni kwako. Mimi naitwa Sigifridi Kiawike, mpaka wakati mwingine pia kupitia Mandai TV.